Leo nimeona nisimame mbele yenu ili niweze kutoa maoni yangu, kuweza kusema machache nikisindikizwa na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 18 ikiwa inanipa haki, ikiwa inanipa ruksa ya kuweza kutoa maoni yangu. Na leo sina mengi, ninataka kuuliza, ninataka kujenga hoja, ninataka kuelezea ambayo nimeweza kufanya tafiti. Ni kwa nini Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari John Pombe Magufuli, kwa nini asiongezewe muda wa kubaki ofisini? Nimeamua kusema haya kwa sababu baada ya kufanya tafiti ndogo nikaja kugundua mataifa makubwa, mataifa yaliyoendelea duniani, mataifa yanayoongoza kwa demokrasia ya vyama vingi, mataifa yanayoongoza kwa siasa za kubadilishana vijiti, wanapofika wakati wanampata mtu potential, wanapopata resources, rasilimali mtu, huwa wanamtumia at the maximum capacity. Na ndio maana nimeona hapana, leo kwa kuwa Tanzania tumepata neema ya kumpata kiongozi mzalendo, kiongozi mwaminifu na mwadilifu, kiongozi ambaye ameiamua kulitumikia taifa hili la Tanzania, nikasema nisimame ili kuweza kusema machache. Ndugu zangu, katika nchi ya Marekani kuliwahi kutokea rais wa 32 alikuwa anaitwa Franklin Roosevelt Delano. Huyu alikuwa ni rais wa 32 wa Marekani. Yeye aliingia madarakani mwaka 1933 na alifia ofisini akiwa amefanya tayari vipindi vitatu, anaingia kipindi cha nne. Alikufa mwaka 1945 akiwa bado yuko ofisini akiwa kama rais wa Marekani. Ndugu zangu, ninachotaka niseme hapa, ndugu zangu waandishi wa habari na Watanzania mnaonisikia, huyu Roosevelt Delano yeye alifanya mabadiliko makubwa na Marekani waliamua kumtumia. Kama mnavyojua ndugu zangu mnaonisikiliza, taifa la Marekani lina utamaduni wa kubadilishana vijiti kwa viongozi. Wana utaratibu ambao unapiga miaka 4, unakuja unagombea, unamaliza miaka 4, ukimaliza miaka 4 unakwenda kucheza na wajukuu kule nyumbani, anaingia mtu mwingine. Lakini walivyompata Franklin Roosevelt Delano wakasema hapana, wakamtumia hata akafia ofisini. Ukimwangalia Roosevelt Delano hatofautiani kabisa na Mheshimiwa Daktari John Pombe Magufuli. Alivyoingia tu madarakani alitangaza slogan yake ambayo ilikuwa inakwenda kwa New Deal, ambayo ukiangalia kwa sasa hivi Mheshimiwa Magufuli yeye anaweza akaita hapa kazi tu. Lakini alivyoingia tu madarakani alitangaza siku 100 za mabadiliko makubwa ambayo na ukiangalia ndio hauwezi kuzungumza taifa la Marekani leo hii bila kumtaja Lee Roosevelt Franklin Delano ambaye alileta mataifa mpaka leo tunaona tuna big nation chini ya jua. Lakini hizi zote ni juhudi za mtu mmoja ambao wenzetu wa Marekani walimtumia, na ndio maana mimi kama mwanaharakati Mtanzania mzalendo, roho yangu inaniuma kwa nini ndugu zetu wazungu, watu weupe wakipata resources wanaitumia effectively, lakini sisi wa Afrika, sisi wa Tanzania tunakuwa kinyume cha haya mambo. Na ndio maana nataka nijenge hoja, tulete mjadala Tanzania tuweze na sisi kutoka katika namna hii. Utaweza kuona Roosevelt Delano siku ya kwanza anaingia ofisini alifunga benki zote pale nchini Marekani, kwa sababu ikumbuke kulikuwa kuna benki uchwala nyingi ambazo zilikuwepo pale Marekani na Wamarekani walikosa imani na zile benki. Kwa hiyo alifunga benki zote akabakia na benki strong 9 tu ambazo baadaye zilianza kusaidia kusukuma uchumi wa Marekani. Lakini utaweza kuona Mheshimiwa John Pombe Magufuli na alivyoingia, tumeshuhudia mwaka jana amefunga baadhi ya benki ambazo zilikuwa zinaonekana zinalegalega na zinaleta vitu. Walivyompata Franklin Roosevelt Delano wakasema hapana, wakamtumia hata akafia ofisini. Ukimwangalia Roosevelt Delano hatofautiani kabisa na Mheshimiwa Daktari John Pombe Magufuli. Alivyoingia tu madarakani alitangaza slogan yake ambayo ilikuwa inakwenda kwa New Deal, ambayo ukiangalia kwa sasa hivi Mheshimiwa Magufuli yeye anaweza akaita hapa kazi tu. Lakini alivyoingia tu madarakani alitangaza siku